Waliojidai wamewekeza au waliodai wamewekeza Morogoro, sasa wangekuja kwanza Pemba kujifunza, kwa sababu Pemba ardhi ndogo inatumiwa vizuri. Ekari 3 zinamuingizia mwananchi au mkulima mamilioni kwa mwaka. Ekari moja inamuingizia mkulima mamilioni kwa mwaka. Kule Morogoro wamechukua ardhi kubwa wananchi sio wananchi wadogo wadogo, wafanyabiashara niseme. Kuna baadhi ya watu wamechukua maeneo makubwa sana kwa kisingizio cha uwekezaji, lakini hakuna walichowekeza. Kuna watu wanamiliki eka 5,000, eka 10,000, mpaka wengine eka 100,000. Katika uhalisia wa jambo nililojifunza hapa, hakuna sababu ya kuchukua hizo eka zote, kwa sababu hakuna wanachoweza kuzifanyia. Kwanza, gharama inayoingia kwenye kuendeleza eka moja ni kubwa sana, si watu wengi wanamudu, wala si kampuni nyingi zinamudu. Ili ulime eka moja unahitaji kuwa na fedha za kutosha sana. Na hapa tumejifunza wanavyoweza kulima mazao mchanganyiko kwenye ekari moja. Kwenye shamba moja kuna mikarafuu, kuna vanila, kuna midalasini, kuna miti ya matunda na maeneo mengine kuna mpaka minazi, lakini kuna magimbi, viazi na mihogo. Sasa hii ni namna sahihi kabisa ya kutumia ardhi badala ya kuchukua ardhi kubwa alafu unaweka na kutusababishia migogoro ya wakulima na wafugaji. Kama watu wote waliochukua maeneo makubwa vile wangekuja huku wakajifunza, wangeona hakuna sababu ya kuchukua eneo kubwa hivyo, na lingine labda wangelirudisha ili wananchi walime, tupunguze migogoro ya wakulima na wafugaji. Lakini kwa sasa tunakwenda kuwawezesha wakulima wetu watumie ardhi ndogo iliyopo kwa ajili ya kupata mazao mengi zaidi, walime kwa tija. Ndio kikubwa tunakwenda kuwafundisha.